Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Angeline Mabula, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilemela mkoani Mwanza, amefanya ziara ya kiserikali wilayani Sengerema na kukagua kituo cha utunzaji wa nyaraka za serikali katika idara ya ardhi wilayani humo.
Unaona? Ni barua ya kutambulisha. Tena anamtambulisha ndugu Samuel. Anamtambulisha katika lipi? Katika nini sasa? Anamtambulisha ndugu Samuel mtajwa hapo juu ni mkazi wa kata hiyo, ni mmiliki wa kiwanja namba 187. Kiko wapi? Hati iko wapi? Ofa iko wapi? Application iko wapi? Minute sheet hii hapa haina hata hiyo basi saba na kutambulisha inaenda kwa fulani. Ilikuwa inaenda kwa afisa ardhi. Inatoka kwa mtendaji. Basi ingia kwenye faili tujue. Hakuna hivi. Tutafika. Haya, na hili ndo afisa ardhi anasema hili ndo liko sawa.
Katika halmashauri ya Sengerema na Buchosa, Mheshimiwa Mabula amesikitishwa na baadhi ya maafisa wa idara hiyo kushindwa kutunza nyaraka za serikali kwa kufuata utaratibu, lakini pia baadhi ya makosa yanayojitokeza kiutendaji ndani ya ofisi.
Si ndio? Alikuwa umiliki tu wa nani? Wa kiwanja bila kuomba. Akapewa na invoice.
Ya mkurugenzi ndio ya makao makuu.
Eh?
Ya makao makuu.
Sasa kwa nini unanipa vya serikali? Sasa usichague haya yote, si ya kwako mapya. Si ndio? Haya si ya kwako?
Na yote.
Yote ya kwako eh? Haya, nataka kuona tu wewe unayesema ya kwako ndio yako sawa. Hili limeshajaa document. Halina mawasiliano yoyote, halina minute sheet, halina folio number na ni faili la serikali. Sawa? Ndio utaratibu unaotunza mafaili. Mkurugenzi, ndivyo mnavyotunza mafaili hivi. Na huyu ndo kanipa haya na uhakika nayo. Ndio. Alafu hati ya mtu inakaa hapa kwenye faili.
Aidha, Mheshimiwa Mabula amewataka wananchi na maafisa ardhi kufuata na kuzingatia utaratibu uliowekwa na serikali ili kuepusha migogoro ya ardhi, lakini pia watoe elimu ya utunzaji takwimu kwa wafanyakazi wa idara hiyo.
Tutamuomba kamishna wa ardhi wa kanda aweze kukaa na maafisa ardhi wake katika kanda yake ili aweze kuwakumbusha tu, kwa sababu wanafahamu, sio kwamba hawajui. Hawakumbushe taratibu za namna ya kutunza nyaraka za serikali. Sababu migogoro mingine inatokana pia na kutokuwa na kumbukumbu sahihi ndani ya ofisi. Na kutokuwa na kumbukumbu sahihi wakati mwingine unaweza kusema ni makusudi au inaweza kuwa ni bahati mbaya. Lakini kwa mtazamo wangu naweza kusema ni makusudi kwa sababu watu wanajua kazi zao, wanajua anatakiwa atunze namna gani nyaraka kuanzia mtu anapoomba kiwanja mpaka anapewa.
Mheshimiwa Mabula tayari ameondoka wilayani Sengerema na anategemewa kuzungumza na wananchi katika jimbo lake la Nyamagana, eneo la Bwiru, kata ya Kitangiri, siku ya Jumatano. Mimi ni Edmond Ruta, BTV, Mwanza.